Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Steven Mapunda. Unakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini taarifa nzuri kwa wanayanga ya kwamba mambo yameshaanza kuwa mazuri, pameanza kukucha na kuchangamka pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Usimkatie mtu tamaa bwana, ndivyo ambavyo naweza kusema namna hiyo. Sasa kabla hujapiga story hizo kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, wacha pia nikupatie taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Steven Mapunda. Uko vizuri bro?
Yes, mimi niko vizuri.
Yes, uzima upo na haulalamiki.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Okay, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Anasema God is good all the time, all the time God is good and that is as nature.
Yes. Kabisa. Yeah.
Yeah.
Punda Steven.
Kabisa.
Bana, usimkatie mtu tamaa ndio lugha nyepesi ambayo unaweza kuanza nayo. Celestine Ecua anaendelea kuwashangaza watu, rekodi zake kafu, lakini pia namna ambavyo kwa sasa ameshajipata ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Maneno yalikuwa mengi kweli kweli, lakini wanasema ana prove long watu sasa.
Kabisa.
Yes, ni kwa namna gani unamuona huyu Celestine Ecua hasa kuwasaidia watu ambao walikuwa kama vile hawamuelewi namna gani ambavyo alisakata kabumbu hasa kwenye mashindano ya CAF.
Yeah. Celestine Ecua
Yes.
ni aina ya mchezaji ambaye atakuja kuimbwa sana ndani ya klabu ya Yanga.
Okay.
Hifadhi ya maneno. Ni aina ya mchezaji ambaye atawafanya watu wengi sana waweze kusahau uzuri ambao uliweza kufanywa na Simon Happygod Msuva.
Okay.
Atawafanya watu waweze kukumbuka enzi za ubora wa Anko Mrisho Khalfan Ngassa.
Sawa.
Watafanya watu waanze kuimba na kumkumbuka mchezaji huyu. Ni mchezaji wa zamani kidogo, watoto wa 2000 hawezi kumjua. Kwa mchezaji alikuwa anaitwa Ephraim Makoye, alikuwa akitokea upande wa kushoto na alikuwa anavaa jezi namba 11.
Ndio.
Alikuwa kiboko sana, alikuwa kiboko kabisa.
Okay.
Unaweza kukuta alikuwa na uwezo wa kutokea kulia, alikuwa na uwezo wa kutokea kushoto.
Kushoto.
Kama huko akiwa Edibily Lunyamila kushoto, kulia Ephraim Makoye.
Okay.
Celestine Ecua namuona katika ubora huo.
Okay.
Lakini yote katika yote hajapata dakika za kutosha kwenye kucheza ndani ya klabu ya Yanga, lakini namba zake zinavutia zaidi ukiangalia.
Sana. Sana.
Anakuja Yanga, mechi yake ya kwanza anacheza dhidi ya Rayon Sports, mchezo wa kirafiki, kombe uwanjani, anatupia. Ndipo pale alipoanza safari yake. Anatupia na kuassist. Unakumbuka goli alilofunga Andy Bob Aboyel wakiwa kule Rayon Sports?
Yeah. Yes.
Ni pasi ambayo ilikuwa imetoka katika miguu yake kwa ushirikiano na Peodoh Pacome Zouzoua.
Yeah.
Na kaka yangu Zuberi Mkaraboko anakuambia kwamba Celestine Ecua ni chekeche ambalo linakusanya uchafu usiende kwa nani? Kwa Pacome Peodoh Zouzoua.
Kwa Pacome Peodoh Zouzoua.
Wakati yeye anakutamanisha kuwa na mpira, unavyosogea upande wake, yani kama akiwa upande wa namba 2, namba 2 anavyoongezeka, namba 4 anavyoongezeka, namba 6 anavyoongezeka, maana anabaki namba 5. Basi yule namba 5 anapata wakati mgumu sana Celestine Ecua akifanya maamuzi aende kwa Peodoh Pacome Zouzoua. Ndipo hapo unakuja kuona anajichanganya namba 5, anajichanganya namba 8, kwa sababu kwenye wakati wa kukaba tunasema kwamba timu yote inarudi mpira wa kisasa, timu yote inakuja kuchukua katika nafasi. Kwa kama kwenye nafasi moja namba 2 ameenda, namba 4 ameenda, alafu pia ameongezeka namba 6, anabaki namba 5.
Okay. Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba namba 8 pia anaongezeka kwenye eneo la kuzuia, namba 10 anashuka chini, namba 7 naye anashuka chini kuja kusaidia katika eneo ambalo lenye hatari zaidi. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji kama Celestine Ecua ni hatari kubwa, kwa sababu yeye ni kama chujio ambalo linachukua uchafu wote ili Pacome abaki msafi.
Okay. Ndio.
Anacheza dhidi ya Rayon Sports, anafunga, ana assist. Anatoka hapo, mechi ya kwanza kabisa wananchi kwenda kumtambua rasmi kwamba huyu ni mchezaji wetu, anavaa nembo yetu dhidi ya Bandari ya kule Kenya.
Kenya.
Yanga wanapata ushindi mmoja, yani goli moja pekee ambalo linafungwa na nani? Na Celestine Ecua.
Dakika za mwanzoni kabisa.
Okay.
Na unaona kabisa kwamba kuanzia pale shangilia yake unaona kwamba sasa nimefungua kurasa. Baada ya hapo anapitia kipindi ambacho Romain Folz bado mifumo yake haijakaa sawa ndani ya klabu, ampi nafasi ya kutosha na nini. Anaondoka Romain Folz, anaingia Pedro Goncalves kutokea pale nchini Ureno, anamwamini katika mechi muhimu kabisa ya Yanga kurudisha confidence baada ya kutoa suluhu na Mbeya City.
Yeah.
Anaingia uwanjani, anafanya mauaji ya kutosha na kufunga goli bora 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 kabisa.
Yeah. Kabisa.
Goli lile naamini linaweza pia likaingia katika historia mwishoni mwa msimu, kama halitafungwa goli bora kama lile, huenda lile likazungumzwa zaidi kuwa ni goli bora la msimu wa NBC Premier League.
Okay.
Kevin ya ajabu ya hatari sana, anapiga linamwacha mbali sana golikipa wa Mtibwa Sugar ambaye alifanya kazi kubwa sana, lakini kwa shuti lile lilishindwa kuweza kuzaa matunda.
Okay.
Anazalisha goli la kwanza msimu wa ligi kuu NBC Premier League.
Yeah. Yes.
Anatoka hapo anakuja anaaminiwa tena kwenye mechi nyingine kwa dakika chache pia zile zile, anaingia kutoka substitution mechi dhidi ya KMC, anatoa assist ya kwanza. Boyel anaupokea ule mpira, anatani vizuri, anataka aende kuliona lango, anashikiliwa.
Yeah.
Yule sio alishikiliwa, yule aling'ang'aniwa.
Aligang'aniwa.
Aling'ang'aniwa. Inatokea penalty.
Yes.
Penalty ni pigo huru, lakini ukiangalia assist mpaka inakwenda kwenye penalty ilikuwa imetoka kwa Celestine Ecua.
Celestine Ecua.
Inakuja tena goli lingine la kuweza kuwakatisha tamaa kabisa kwamba nyinyi ni watoto wadogo. Pasi safi kutoka kwa Celestine Ecua inakwenda kwa Andy Boba Boyel, anatupia. Nini ambacho nakiona hapo ni kwamba kuna combination bora sana kati ya Celestine Ecua pamoja na Andy Boba Boyel.
And yes.
Kuna mahusiano makubwa sana ya kiuchezaji.
Ndio.
Na hii pattern kama Yanga wataamua kuanza kuitumia kimataifa, inawezekana ikawa ni silaha moja nzuri sana Celestine Ecua, kwa maana ya kwamba kwanza ni mchezaji ambaye kwa ule mfumo wa 4-3-3, maana ni mfumo ambao unategemea uposesi mpira kwa kipindi kirefu, lakini wakati ule ambao mpinzani ana mpira, nyewe mmerudi katika eneo lenu kuja kuongeza idadi kubwa ya kuzuia zaidi, kwa sababu wakiwa wanne wale watatu wakirudi, maana mnakuwa saba, mbele wanabaki watu watatu peke yake.
Yeah. Yeah.
Kwa wale watatu wa peke yake wanaobaki, maana yake wanatanua kiwanja, mmoja anakuwa kulia, mwingine anakuwa kushoto, mmoja anabaki katikati kama namba 8.
Ngine anakuwa kushoto.
Tafsiri yake ni nini? Kwamba unapopata mpira ipigwe ndefu iende pembeni, ambao hiyo uwezo huo Yanga wana jeuri hiyo, wana Pacome ambaye anaweza akakimbia na mpira na kukaa na mpira vizuri, wana Celestine Ecua anaweza kukimbia na kukaa na mpira vizuri.
Yeah.
Wakati huo katikati wanaye Racine Kouma, umeelewa vizuri, au Andy Boba Boyel, umeelewa vizuri, akiwa amebaki pale katikati kama namba 8, kwa sababu wakati unazuia namba 9 anarudi paka eneo la kiungo wa juu ambaye namba 8.
Yes. Na kupata uzuri.
Kwa hiyo wakiwa wanabaki pale namba 9 anacheza kama namba 8 wakati wa kuzuia. Wakija wakimalizia, wakipokonya tu mpira wanaweza kufanya transition kwenda kwa mpinzani.
Yeah.
Yule namba 9 ambaye alikuwa namba 8 anasogea haraka na kuwa namba 10. Umeelewa vizuri?
Na kupata uzuri.
Wakati huo huku kuna 11, huku kuna namba 7.
Yeah.
Wakati wanasogea kwenye lango, huyu anaendelea kuwa namba 7, namba 7 asilia, huyu anaendelea kuwa namba 11 asilia. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kufanya counter attack ambayo itakuwa ni nzuri. Wakati shape inatengenezeka, namba 3 inasogeza juu, ina maana kwamba hapo sasa namba 6 anasogea, anakuja anasogea namba 4, anasogea namba 5, namba 2 na namba 3 anasogea kama mawinga.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa uchezaji wa aina hii unakuwa favored zaidi kwa upande wa nani?
Okay.
Upande wa Celestine Ecua.
Wa Celestine Ecua.
Ukiniambia kwa hivi karibuni performance ya Yanga ni mchezaji gani ambaye ananikumbusha nikimwangalia Celestine Ecua, namkumbuka kuna mtu anaitwa Jizi Ducapel Moloko.
Moloko.
Kama unamkumbuka vizuri, Jizi Ducapel Moloko aliwahi kufanya maafa makubwa sana pale nchini Afrika Kusini, Marumo Gallants, kama unakumbuka ile touch walioicheza.
Yes. Yeah. Yeah. Morocco akikunjaga ile bukta yake ile.
Yes, walivyocheza touch ile, wanakimbizana mpaka wanaingia katika eneo la hatari, alafu inatoa assist anakwenda kufunga Kennedy Musonda.
Yes.
Zile mbio ambazo zilikuwa ukipiga pembeni, ile mikimbio ya pembeni ambayo ilikuwa ina madhara zaidi, ndio unaiona kwa Celestine Ecua.
Yeah. Celestine Ecua.
Sasa Celestine Ecua anakupa kitu zaidi mbali ya mbio alizokuwa nazo, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kuweza kukaa na mpira muda mrefu pasipokuwa na kuupoteza kirahisi.
Okay.
Kwa hiyo kwa eneo hilo mimi naiona Yanga Kwa huu Celestine Ecua, kama itakuwa anaanza kutumika rasmi, basi vilio, wasiwasi, mashaka, nasema kwamba mafi shughuli.
Okay. Wala we, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kutamba kweli kweli hapa, mimi pamoja naye Steven Mapunda tukimtazama Celestine Ecua, lakini records pia zinambeba kweli kweli, hasa kwenye timu yake ya taifa ya Chad. Ndio amekuwa msaada mkubwa kweli kweli, maana yeye mara nyingi huwa anatupia mara kwa mara kwenye ile timu ya Chad na kuifanya timu hiyo endelee kuwa imara kama ligado kweli kweli. Jina langu naitwa Cisco, nilikuwa naye hapa Steven mwana wa Mapunda, nyuma ya kamera ni Michael Royce, na sisi hatuna la ziada, tukutane tena muda.